Picha. Chimba chimba chimba. Sio katuona tupo tunachimba. Mzee atakuona hujachimba wewe.
Gharama zote tushalipia na hata ushahidi ninao hapa, lakini tumekuwa tukifuatilia swala la hati, tunazungushwa kwenye ofisi ya ardhi hii hapa. Na hata ukichukua hii namba yangu nikupa kama ushahidi, hata ukienda kwenye ofisi ya ardhi, mimi kwangu mimi sidaiwi, nalipa kodi kila mwaka. Lakini swala la hati hatupewi na tulishalipia na wananzengo wote wa huko walishalipia. Ili eneo hili toka 2010 mpaka leo hii ni miaka mingi. Kwa hiyo sisi tunaomba kwamba tatizo ni nini huko ardhi? Kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo kampuni imepima, watu wakipata hati wakiomba hati wanapewa, lakini sisi ambao eneo wamepima serikali miaka 11 iliyopita mpaka leo hii tunazungushwa. Sasa tunaomba sasa mkurugenzi ama vitengo ambavyo vinavyohusika watupe majibu, tatizo ni nini? Kwa nini hatupewi hati? Na hati ni muhimu katika maeneo yetu, na hili eneo pia lilipimwa na serikali. Sasa imefika mahala sasa tuna changamoto, ili eneo linafahamika, lina ramani kabisa. Sasa inafika mahala tumeamua kama wananzengo namna hii, wanaume tumekubaliana wanaume sasa tuchonge hizi barabara pamoja na maeneo mengine katika eneo hili la Viwanja Mia na maeneo ya jirani, ili tuweze kupata nini huduma za miundombinu za barabara, kwa sababu shida ya huku ni masika. Ikija masika tunapata tabu sana. Viongozi wanakuja hapa wanatukusanya, wanatuambia tungoe visiki kwenye barabara, lakini wanasema na katapila linakuja. Tunangoa hivyo visiki, katapila tulioni wala nini. Sasa imefikia mahala sisi wananchi kama vile yani tumetelekezwa. Maana yake ni kwamba tuna zile huduma ambazo zinastahili sisi tuzipate, hatuzipati. Kwa mfano wagonjwa, kwa mfano nani bajaji huko hazifiki, yani barabara ni mbaya kwa ufupi. Kwa hiyo sisi tunatoa kilio chetu, tunamwomba mkurugenzi atusikie, aje huku, viongozi waje washuke huku waone hali halisi, washuke huku waje waone hali halisi namna ambavyo tunavyoteseka sisi, miundombinu ya barabara hatuna.
Sababu kubwa inayopelekea sisi tuchonge hizi barabara, tumekaa muda mrefu sana toka tuliponunua maeneo pasipo kupata huduma ya barabara. Kwa hiyo tukaamua kujiorganize wanaume wote wa eneo hili la Kapalangao ili tuweze kufungua barabara ambazo tumeona ni muhimu, zinaweza zikatupa huduma mbalimbali kama kuwapeleka wagonjwa, lakini pia hata watoto wetu wanapokuwa wanaenda shule waweze kufika vizuri mashuleni.
Mkurugenzi aje azindue hizi barabara ambazo wananchi wamejitolea, wamezichonga, aje azindue kuzirasimisha kwamba ni barabara halali na zinaendelea. Na kwa sababu pia tumefuata vile vipimo ambavyo viliwekwa beacon, kwa maana beacon, viwanja vya watu vinamoishia hatujavuka. Na kwa sababu ni wananchi wa eneo hilo, hata asiye kuwepo huwa anakuja anarekebisha, kama kuna sehemu panaenda tofauti anasema jamani, si hapa, tuende hapa. Kwa hiyo hata wale wananchi wengine ambao wanaweza wakaona maeneo yao pengine wanaona yameingia tofauti, tunawakaribisha. Siku ya Jumatano tuko hapa, siku ya Jumamosi tuko hapa, lakini tuna kila siku tunachonga hizi barabara.
Ambavyo umezungumzia kwamba wananchi wa eneo la Kazima maarufu Viwanja Mia wenyewe wanasema wameweza kupima maeneo yao lakini hakuna barabara. Sisi kupitia baraza la madiwani, mstahiki meya pamoja na baraza lake limeweza kuweka programu maalum kwa ajili ya kuchonga barabara. Tumeshafanya miaka miwili pamoja na mwaka wa fedha huu ambao tunamalizia, tulishachonga zaidi ya kilomita 100, na mwaka unayeanza mwezi Julai na wenyewe pia tutachonga barabara kwa kutumia hizo milioni 100. Na utaratibu uliopo ni kwamba kamati amini ofisi yangu ya ujenzi inafanya tathmini na watu wa ardhi katika eneo lote la manispaa ya Mpanda kujua wapi kuna uhitaji mkubwa, na hivyo ndiko ambako kunapelekwa hiyo miundombinu. Na niseme tu hapa kwamba kupitia wazo hili la wananchi wa Viwanja Mia eneo la Kazima chini kidogo kuelekea shule ya kutoka shule ile ya msingi watakuwa miongoni mwa wanufaika wa barabara hizo ambazo zitaingia katika mwaka wa fedha huu wa Julai katika kuchonga hizo barabara kupitia manispaa ya Mpanda. Kati ya hili nimepata taarifa kwamba kuna wananchi wanaendelea kuchonga, wameendelea kuchonga zaidi ya kilomita 2.5 mpaka 3 huko. Niwatie moyo, wanachokifanya ni jambo jema kabisa kuunga mkono serikali yao, na tukumbuke tunaposema serikali ni pamoja na huyo mwananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo wao wanachokifanya ni kizuri na waendelee kufanya hivyo, na barabara hizo la msingi tu Injinia wangu atafika pia kuona viwango, moja wamepasua eneo husika, lakini pia viwango, ili barabara hiyo pia itaingizwa pia katika mfumo huo huo wa TARURA, ili na hiyo pia baadaye itambulike na kupewa huduma. Kwa hiyo niwashukuru na waendelee na moyo huu.